AFRIKA inarudi utumwani tena. Ukija kuangalia katika nchi nyingi za Afrika utakuja kugundua kuwa zinadaiwa, na kadiri zinavyozidi kudaiwa ndivyo ambavyo zinaelekea kwenye utumwa, kwa sababu kwenye Biblia inasema hivi kwamba akopae ni mtumwa kwa akopeshaye. Kwa hiyo nchi nyingi za Afrika zinadaiwa, ndio maana zinajikuta kuna mambo mengine ambazo haziyapendi zinalazimika kuyafanya kwa sababu ya kudaiwa. Mtumwa hana sauti. Narudia tena, mtumwa sauti yake haina nguvu. Nguvu ipo kwa mtawala. Ndio maana mtawala ana nguvu kuliko mtumwa. Kwa hiyo ukija kuangalia kwenye Afrika wanashindana kwenye vitu vya kipuuzi na vitu vya kijinga. Kwa hiyo unakuta mtu anakopa fedha ili ajenge kitu ambacho kinashindwa kurudisha hela kwa wakati, kwa sababu fedha inapokopeshwa inabidi iwe kwenye biashara ili izunguke, baada ya muda urudishe fedha ya watu, urudishe na riba, kwa sababu fedha sio ya kwako, fedha ni ya yule, yani mkopo sio wa kwako, mkopo ni wa yule aliyekukopesha. Kwa hiyo unapochukua ile pesa ya mkopo sio pesa yako. Lazima tuondoke kwenye mitazamo isiyofaa na mitazamo isiyokuwa sahihi. Kukopa tunakopa, lakini kwa ajili ya biashara, sio kwa ajili ya kuoneshana ufahari. Huu ni ujinga na upuuzi.